Ndugu, toa ndugu ulicho nacho. Najua hawa Simba ni ndugu zetu, ndio maana tunaimbia toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe, wakati ndo huu. Tunataka pointi 3 za kwake. Ndio Kibonde, timu Kibonde, ligi kuu yetu ni Simba. Kwa hiyo tumeijia pointi zetu kwa ndugu yetu Simba. Sisi tunataka tumpige ndani nje.
Narudia tena, hamsa au zinazidi?
Itategemea na mgonjwa hali yake mpaka sasa hivi ikoje. Kama mgonjwa atakuwa na anahitaji dozi ya vidonge 5, tutampa dawa hiyo. Kama mgonjwa anahitaji kupepetwa pepetwa tu, basi tutampa dawa ya kupepetwa pepetwa tu. Mchele kama ndo huu haujaiva, ukiiva shehe ujue mgonjwa yuko mahututi.
Lakini leo wanasema kwamba wana Simba leo wamejipanga kivingine tofauti na vile mnavyowadhania.
Kwenye mpira wataka kuniambia amejipangaje? Maana kikosi hana, au usajili umeanza tena labda kasajili. Amejipanga pangaje?
Anasema leo Yanga waliopangwa kwamba ni wazee wanaocheza wazee, kwa hiyo Simba wao hawajaletewa wazee.
Ukiona mtu anakimbia mji, ujue kashinda mapambano. Simba si alikimbia mji, sasa hivi tena amerudi kwenye mji, amekuja kupiga vile vile. Mechi na Al Ahly alienda Zanzibar kule kule. Mkumbusheni, uchawi hauvuki maji. Kaenda akavuka, uchawi umeisha. Tunakuja kucheza naye mpira tu. Hilo haizuiriki.
Kwa hiyo leo anakula idadi ya ugonjwa wake kama ulivyosema.
Tulipoamka usiku tukaamka asubuhi tukakuta mawingu yametanda. Sasa huwa wanajidanganya kwamba mvua ikinyesha wanashinda wao. Waulizeni, mvua sasa hivi inanyesha?
Imekata.
Tulikuwa tumesafisha uwanja sisi wenyewe. Tunatakiwa tucheze mpira. Aliyesajili wachezaji wazuri ndio atapata ushindi. Kama amesajili vibonde vibonde hata wewe kuna vijana wangu hapa.
Dakika 90 ndio
vijana wake, dakika 90 zitaamua. Hakuna mwenye matokeo mwenye mkononi. Mpira dakika 90. Mwanzo yoyote anashinda. Yoyote sio yoyote anashinda. Dakika 90 mpira.
Yanga leo inashinda.
Wananchi wanakula ubwabwa.
Tunakula ubwabwa.
Palipo na wananchi lazima kuwepo na ubwabwa. Sasa bila ubwabwa shughuli haipo.
Haipo.